من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على
محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات
الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم
أنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا محمد صلى
عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliyotuwafikia tukaweza kurudi tena katika kipindi chetu cha darsa ya kila Jumatatu, ikiwa darsa tunaoendesha ni darsa ya sira, na tumefika katika sariyatu Abdillahi bin Jahsh. Tumefika kueleza saria ambayo kwamba ilotumwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chini ya uongozi wa Abdillahi bin Jahsh, na tukaieleza saria kama hini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ampe Abu Ubaida ibn al-Jarrah na akampa watu 12 kama hawa ili aende pale ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawakusudia. Lakini Abu Ubaida kwa mahaba yake yalivyokuwa mingi na kuona kwa kuwa pengine aweza kwenda asirudi na asimuone tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaanza kulia kilio kikali sana. Kilio kama kile kikawastaajabisha masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikitikia Abu Ubaida, akamwambia, basi wewe bakia, bendera mpatie Abdullah bin Jahsh. Abdullah bin Jahsh akapokea bendera kama ile ya kuongoza saria iliyopangwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakatoka watu 12 kama hawa, ikiwa ni muhajirin, na ikawa kila watu wawili wakipanda ngamia mmoja, wakawa wakisaidiana, mmoja akipanda mpaka sehemu fulani, akitoa zamu ya kumpatia mwendani wake kuendelea mpaka sehemu fulani. Namna hii ni wakishindikizana mpaka wakasikilia kule ambapo kwamba walipokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Msafara kama hunu kabla haujatoka, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliuandikia barua na akawaamrisha wasitazame ile barua wala wasifungue mpaka baada ya siku mbili, ndiyo barua kama hini waifungue. Pale pale wakafuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msafara kama ule ukatoka, ukawa waenda, lakini haujui wenda wapi. Wakenda mwendo wa siku mbili. Baada ya siku mbili pale walipofika, ndio wakaanza kufungua barua kama ile. Walipofungua ikawa barua kama ile yawaamrisha kwa kuwa mkisha kufungua barua kama hini, basi mwatakikano mufike mahala paitwa Nakhla. Paitwa nini? Nakhla, au kwa lugha ya Waarabu wenyewe wakiita Wadi Nakhla, yani jangwa la mitende. Na sehemu kama hii ni baina Taif wa Makka, ni katikati ya Makka na wapi? Na Taif. Na sehemu kama hii tumeeleza nyuma, kwa kuwa ndio sehemu Mtume alipotoka Taif baada ya kutoka Makka kuona hana tena nusra, na Khadija amemwondokea, na ami yake Abu Talib amemwondokea, ikawa hana mtetezi wa ndani, hana mtetezi wa nje, akajiona Mtume ni pweke, na yale maudhi yakawa yamezidi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana tena namna, akaona bora atoke Maka aende akazenge mahala ambapo kwamba atapata nusra. Ikamjia ilhamu aende Taif. Alipokwenda Taif akitaraji kwa kuwa atapata nusra, kumbe Taif akaenda akapata maudhi makubwa zaidi, akapigwa Mtume, akaumizwa. Ndio ukisoma katika tarehe utaona hakuna sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipigwa sana na akaumizwa mpaka ikawa sura zake haziangaliliki kwa damu kama Taif na Ghazwatu Uhud, kama alipokwenda Taif na wakati alipofika katika vita vya Uhud. Hizi sehemu mbili ukisoma katika tarehe ndio utaona Mtume alipigwa sana mpaka ikawa Mtume haonekani. Zaid bin Haritha asema, Mtume nimemtetea na hivyo hivyo viatu vyake alikuwa zikitota damu, na mimi nimemhami. Asema yeye ameketi mbele amemhami, na hivyo hivyo Mtume viatu alikuwa vikitota damu. Sasa ukumbuke na wewe alomhami yuko vipi? Ikiwa alohamiwa ziatu za tota damu, Zaid bin Haritha alomhami yuko hali gani?
Bila shaka hali yake ni mbaya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud amepigwa mpaka ikawa kila baada ya dakika 5 kosa fahamu, dakika 5 kosa fahamu, kisha hurudi fahamu, kisha zikaondoka tena zikarudi tena, mpaka ikawa maswahaba wenyewe wakiulizwa mtume wapi, wasema amekufa, na mtume yuko ubavuni kwao, hawamuoni kwa zile damu. Hizi ndo sehemu ambapo kwamba mtume alipata mtihani mkubwa sana, na yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kutetea Uislamu na kwa ajili ya kumpenda Mola wake. Ndio Mwenyezi Mungu akakubali kwa kuwa mtume ni Abdullahi. Wajua Mwenyezi Mungu akikukubali kwa kuwa wewe ni Abdullahi, basi huwa umekubalika kwa kuwa wewe umemtumikia Mola wako. Ndio tunaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema subhanalladhi asra biabdihi. Hapo ambapo kwamba ndio mahala penye sharafu, ndio penye daraja kubwa, ndio aya kubwa hii ni ilomtukuza mtume. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu hakutumia jina la Muhammad wala hakutumia jina la Ahmad, akatumia jina la Abdu. Kwa nini? Kwa sababu amempandisha kule akiwa yuenda kumpumbaza mja wake ambapo kwamba alomtumikia kihakika. Kwa hivyo na wewe kujifakhiri kwa kuwa wewe ni Abdullahi ni sifa kubwa kuliko kujifakhiri na jina lako na kabila lako. Kabila lako halitokutetea wala jina lako halitokutetea, lakini utumishi wako utakaomtumikia Mola wako ndio utakaokutetea mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanazuoni wakakubali sifa ya ubudia katika maisha yao kuliko kutaka rububia, kujiona wewe ni bwana, kutaka ubwana. Hakuna kitu kibaya kama wewe kuishi na kutaka ukubwa au kutaka kutukuzwa au kutaka kuwekwa mbele. Lakini mtume aliishi kama yeye kwa kuwa ni Abdullah, hakuishi kwa kuwa yeye ni mtume, hakuishi kwa kuwa yeye, bali wakati mwingine watu wakija kwa mtume wakizungumza na mtume, huku mabega yao tartaiddu faraisuhu, yani yale mabega yao yanatetemeka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia nini? Usibabaike wala msitetemeke, innama ana abdun, asema mimi ni mja tu kama waja wengine. Asema akulu kama yaakulu alabdu, mimi nala kama anavyokula mtumwa. Asema mimi naenda sokoni kama anavyoenda watu. Asema mimi nala kama kile mnachokula nyinyi. Kwa hivyo usibabaike unapokuja kwangu. Mtume hataki mtu amtetemekee, yani anajishusha, anajiweka yeye kwa yeye ni mtu wa kawaida. Mpaka wakati mwingine masahaba wasema, tunapotokeza mbele ya masahaba tukitaka kumfahamu mtume ni upi, kama hatumjui twashindwa kwa ule muamala wake alivyojiweka na masahaba, yani wanashindwa kumjua mtume ni nani kwa ule muamala wake ambao kwamba aliojiweka pamoja na masahaba zake. Hakujiweka kwa kuwa yeye ni mfalme, hakujiweka kwa kuwa yeye ni kiongozi, hakujiweka kwa kuwa yeye ni bwana, hakujiweka kwa kuwa, na hata anapostahiki kujitaja yeye kwa kuwa ni bwana, lakini mwisho hutumia wala fakhr, akisema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, asema kweli mimi ni bwana wa watoto wa Adam, lakini sijifakhiri, bali ni jambo halina budi, lazima ajieleze Mtume. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema ya Mola wako aliyokupa itangaze. Lakini alikuwa hajifakhiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu kwa hizi sifa alizozipata ndo kaambiwa usione watu wamepewa daraja tu na wewe ukazikimbilia zile daraja ukaona utapewa tu. La, watu wamepitia mambo. Ashaddu balaan al-anbiya, ashaddu nnasi balaan al-anbiya, Watu waliopata mitihani mikali zaidi, waliopata tabu zaidi ni mitume. Wewe ukipata mitihani basi jipumbaze kwa kuwa na wewe pia uenda kupewa daraja na Mwenyezi Mungu. Isubirie ile mitihani yako na ujue kwa kuwa ile mitihani yako si kitu. Mwenyezi Mungu ametutajia mitihani ya mitume wote ndani ya Qurani, ili wewe unapokumbwa na mtihani ujue kwa kuwa hukuanza wewe, kuna watu wakubwa wamepita hapo, wamepita katika mitihani kama ile. Ndio akasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Asema watu waliopata mitihani mikali zaidi ni mitume, ndio wakaitwa ulul azmi. Hao mitume wenyewe wamefadhilishwa. Kuna mitume ambao ni ulul azmi, mitume watano watukufu. Usione waliteguliwa tule utukufu, la, wameitwa ulul azmi kwa sababu walipewa mitihani mikali sana, wakaonekana azma yao na msimamo wao kwa pale pale kwa Mola wao, hawakutingisika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim, Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Musa, Nabii Allah Isa. Hawa usione wametajwa tu kwa kuwa wao ni ulul azmi, hawa hawakutajwa ila wamekumbwa. Na Mwenyezi Mungu akasema alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu asema wadhania hawa watu kwa kuwa watasema tu sisi tumeamini kwa midomo tu na kwa ndimi, wa hum la yuftanun, kisha wewe hakupewa mitihani yoyote. Haiwezekani. Kila alosema ameamini kwa moyo wake aliondwa, ndio ikaonekana ile imani yake. Ndio Mwenyezi Mungu asema fala ya'lamanna alladhina amanu au sadaku wala ya'lamanna alkadhibin. Zote ziko. Mwenyezi Mungu atawajua wale wenye imani, atawajua wale wa kweli na atawajua wale warongo kina nani. Atawajua vipi? Pale atakapotoa mitihani yake. Pale itakapotolewa mitihani ndio utajulikana wewe ni mkweli, ni katika rijalu minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Hawakubadilika. Wengine mpaka wameondoka wamewekewa panga za shingo, lakini misimamo yao iko pale pale. Wengine mpaka wamebakia wamekufa zitandani, lakini msimamo wao uko pale pale kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Khalid bin Walid yuwafa kitandani na huku yualia matozi yamtoka kweli kweli, asema mimi sikutaka kufa hapa, nimepigana mimi ili nikafe wapi? Zitani. Lakini hakufa zitani, amesalimika, amekwenda kufa kitandani, lakini hakubadilika mpaka amerudi kwa Mola wake. Kwa hivyo watu walimtumikia, min abrazihim Rasulullah, katika walotokeza ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndiyo alipofika Taif Mtume baada ya kupigwa, Mwenyezi Mungu kutoka hapo ndo akamkubali Mtume, akasema huyu kweli ni abdi haqa, huyu ni mja wangu kweli, yani ni mja wangu na yeye mwenyewe amekubali kwa kuwa mimi ni mja wake, yani amemtumikia Mola wake sawa sawa. Ndo hapa tukumbuka maneno makubwa ya mmoja katika wachaji Mungu akiitwa Bishrul Hafi. Bishrul Hafi, huyu Bishri yeye mwenyewe akiitwa Bishri, jina lake akiitwa Bishri, lakini ile Al-Hafi ile amepewa kwa sababu ya hiki kiswa kilichotokea, ndo amepewa Al-Hafi. Ameitwa Al-Hafi kwa sababu siku moja alipita mahala akaona huyu Bishrul Hafi, kabla yeye hajawa mchaji Mungu, waambiwa sababu ya kuwa mchaji Mungu Alikuwa yeye ana jumba, alikuwa ni Mwenyezi Mungu amempa utajiri wa hali ya juu sana. Sasa ule utajiri wake ukampita akili yake, akaweka jumba kubwa sana, ikawa wanawake wanakuja kustarehe ndani ya lile jumba, wanakuja kulewa, wanakula hapo hapo, wanalala hapo hapo, wanazini hapo hapo, wanaimba hapo hapo. Yani ile jumba lajulikana ni jumba la uchafu. Wewe kazi yako ni kuingia tu, kila kitu utahudumikiwa na huyu Bishri. Kazi yake anahudumikia kila anaingia kuasi, kila anaingia kufanya maasi hapo. Hilo jumba ni special ameweka kwa sababu hiyo. Sasa akapita mchaji Mungu mmoja, katika riwaya tuambiwa ni Sayyidina Khidri alayhi salatu wassalam. Sayyidina Khidri alipita hapa akaona hili jumba na yale maasi yanayofanywa, akaona wanawake wamevaa uchi wanalekea lile jumba kuingia ndani. Akawauliza wale wanawake, akaambia nyinyi mwenda wapi? Akaambia sisi twenda kwenye lile jumba. Kuna nini? Akaambia kule twenda kwa bosi wetu, tuna bosi wetu Sayyid, wa wenyewe wakimuita Bishri Sayyid, tuna sayyidi wetu ambapo kwamba hutustarehesha kule ndani, hutupa kila kitu, sisi kazi yetu ni tustarehe tu. Akaambia basi nitaka kuwapa salamu, mumpatie huyo sayyidi wenu. Akaambia he, salamu gani? Akaambia nendeni mkamwambie ikiwa yeye ni sayyid basi aendelee kufanya hivyo ni sawa, lakini ikiwa yeye ni abdu, akijijua kwa kuwa yeye ni abdu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi mwambie ajirekebishe, sayyidi wake anamuona hayo anayoyafanya. Sayyidi wake anamuona hayo anayoyafanya, kwamba nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Wale wanawake yale maneno waliotukua ni kama jokes tu, akasema madamu salamu hata tuzipeleke. Wakaenda wakaingia ndani, wakamwona yule bosi, wakamsalimia, wakamwambia bosi, kuna mzee mmoja amepita hapa, lakini ametuuliza masala, mwenda wapi? Tukamwambia twenda huku kwa bosi wetu. Akaambia basi mpeni salamu huyo sayyidi wenu, mumwambie ikiwa yeye ni sayyidi kweli, basi aongeze kufanya hayo, yani hayo machafu yake aongeze. Na ikiwa yeye ajijua kwa kuwa ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi mwambieni arekebishe hayo anayoyafanya. Bishri alipoambiwa maneno kama haya yalimuathiri. Unajua kawaida maneno ya watu wema huathiri, eh? Basi yale maneno yalimuingia mpaka ndani, yakamtia huzuni. Akawaambia wale wanawake, huyo mzee nyinyi mwamjua? Akamwambia sisi hatumjui, tumuona tu hapo nje ameenda zake. Ameenda upande gani? Ameenda upande huu wa kulia, atoka upande huu wa kushoto. Akaambia basi subirini. Maskini akaanza kubabaika Bishri, mfalme huyo akatoka katika lile jumba lake bila viatu, yani alijisahau hata kuvaa nini, kuvaa viatu. Akatoka, ikawa sasa enda kumzengea yule mzee, akafuata ile ndia aliyoambiwa. Akaenda kwa bahati nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kumwongoza mja wake humfungulia milango ya kheri. Kwa bahati nzuri akaenda akakutana naye mzee. Alipokuta akamwita yule mzee, akaambia, kwanza naomba samahani na salamu zako nimezipata, na mimi ilikuwa naja kukwambia kwa kuwa mimi si sayyid, mimi ni Abdullah, mimi ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Akaambia basi kama ni Abdullah, yale unayoyafanya yaondoe. Basi hakumwambia zaidi. Akaambia basi kama wewe umekubali ni Abdullah, yale uliyofanya pale yaondoe, na kama wewe hujakubali basi endelea. Hakuzungumza kitu yule mzee, akaenda zake. Kumbe ni Khidri, na ni bahati kubwa kuonana na watu wema kama hawa. Kumbe amepata nadhara. Alipokwenda pale pale hakungojea kesho wala mwisho wa mwezi wala sijui ngojea.
Pale pale aliwaambia watu, kuanzia leo hii itakuwa ni msikiti. Akauchenji pale pale, akaubadilisha, akaujenga msikiti. Ikawa sasa ule msikiti kwa watu wasoma ilmu ndani yake, na yeye ni mmoja aliosoma pale ndani mpaka akawa mwanachuoni mkubwa wa tasawuf, akawa mwanachuoni mkubwa, akaipata tasawufu ndani ya lile jumba alilobadilisha kutoka kwenye maasi akalifanya ni jumba la ibada, ni jumba la kheri. Na kutoka siku hiyo akakubali kwa yeye ni Abdullah. Basi kwa vile alivyotoka bila viatu, ndio lile jina likampata, akaitwa Bishrul Hafi. Bishrul Hafi yani ni Bishri, maana Bishri ni mtu mteshi, mtu wa furaha, mtu ambaye kwamba akiweko na watu, watu wanafurahika, akiondoka watu wanahuzunika. Kisha Alhafi ni mtu anayetembea bila viatu, kwa sababu hiyo siku moja tu, yeye si kawaida yake, hajawahi kuonekana kutembea bila viatu, sababu ni mtu alikuwa na pesa zake, lakini siku hiyo alionekana kutoka bila viatu kwenda kumzengea yule mzee. Kumbe ilikuwa ni hidaya inamuita. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikukubali kwa kuwa wewe ni Abdullah, basi ujue wewe ni Abdullahi kweli. Kwa hivyo Mtume hakujiita ni Abdullah, amekubaliwa na nani? Yeye alimtumikia tu Mola wake, lakini Mwenyezi Mungu ndo akampa shahada kwa kuwa yeye ni Abdullahi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamsifu alipotoka Taif, akasema wa annahu lamma kama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Alipokuwa mja wetu anaswali, yad'uhu ni kuswali qiyamul layl, alikuwa akiswali qiyamul layl akimwomba Mola wake, akileta akifanya tadharru zake, basi wakawa wale majini wameathirika na ile Qur'ani ya Mtume katika qiyamul layl, wakawa wakikurubia na wakisongamana na wakipandamana, kila mmoja anataka yeye kuwa karibu kumsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo Mtume akawaambia maswahaba, mkifika hapa Nakhla, hapo Wadi Nakhla, hapo waliposwali yeye qiyamul layli, na hapa alikuwa Waarabu wajua ni mahali hatari, mtu alikuwa hapiti msafara, mara nyingi ilikuwa haupiti na mahala hapa. Misafara ya Waarabu ilikuwa ikipita njia nyingine, kwa sababu sehemu hii ilikuwa ina majini wengi. Ilikuwa msafara ukipita lazima udhurike, ima mtu atadhurika, ama atapatikana na wasiwasi, ama atakufa mtu, ama atapatikana na jambo, ama ule msafara utapata tabu. Lakini ajabu, Mtume alipita na pale pale, na qiyamul layli yake ilipofika wakati wake alikuwa yuko pale, akaswali pale pale, kwa sababu hawa ni watu wema, la yakhafuna laumata laim wala yakhafu wala yakhshawna illa Allah, hawaogopi lawama za mtu wala hawamhofu ila nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo pale pale ndo akafanya mambo yake yote Mtume, na ikawa ndo dawa yake. Mwenyezi Mungu ambaye kama watu wa Taif hawakukukubali, basi tumekuletea majini hawa wamekukubali. Ndio kaambia usikate tamaa unapofanya dawa. Wewe ukifanya dawa, hata kama ni mtu mmoja umempata, mfanyie tu, siogope wewe. Hata madrasa yako ukiona watoto umetoka mbakia mmoja, msomeshe yule mmoja, siogope, kwa sababu huwezi kujua yule mmoja atakwenda kusomesha watu 100. Mtume mwambia Saidina Ali, li an yahdiyaka Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'am, akaambia kuongoka mtu mmoja kwako wewe ni bora kuliko waje watu 100 waongoke na pengine ile dawa waikate njiani. Lakini lao huyo mmoja ataongoka kisha atakwenda kuwapelekea wenzake, kwako ni bora. Mtume hakumkatia Saidina Omar tamaa, Saidina Ali akaambia wewe fanya tu, usiogope, hata watu wakakutukia wewe fanya tu, wewe mlekee Mola wako tu basi. Kwa hiyo Mtume sallam na yeye hakukata tamaa Taif, lakini Mwenyezi Mungu alimuonesha Wadi Nakhla, waliomwamini majini ni wengi zaidi.
Na wakenda wakapeleka dawa sehemu zote, wale majini wakatukua ile Qur'ani ya Mtume wakaipeleka kwa majini wote. Soma Suratul Jini utasikia habari zao walizozipata kwa Mtume na walizozipeleka kwa majini, na kwenye Suratul Ahqaf ukisoma habari zote utazipata za majini. Kwa hiyo hapa Nakhla, Mtume sallam akaambia, mkifika hapo Nakhla msimamishe msafara wenu, mchunguze habari za Makureishi, muangalie kuna nini, kisha muniletee. Mtume hakuamrisha kupigana, eh? Aliwaambia waende wakachunguze tu kuna nini, kisha kwa sababu Mtume yeye hamu yake kubwa alikuwa angojea msafara wa Abu Sufyan ule aliovamia mara kwanza kwenda Sham akaukosa. Sasa akaungojea ukirudi tena mara ya pili auvamie tena. Sasa msafara huo ndio ulikuwa na mali nyingi sana. Sasa Mtume akawaambia hawa, nendeni mkajue, mkatafute hizo habari. Walipokuja, walipofika ndiani, mmoja wao akapoteza ngamia, ikabidi wasimamishe msafara kumzengea ngamia. Walipoona hawamuoni, wale wawili wakabakishwa wazengee, wale wengine wakaendelea na msafara wao. Sana
Iko mapenzi ya dira la bluu na mtandio wa pink.
sasa
Tukimpata mlete hapa msikitini.
ikapakawasha hata twende. Tangazie sasa. Washa. Sasa okay. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha maswahaba kama hawa waliofika Nakhla, akawaambia kwa kuwa nyinyi nendeni mkajulie habari tu za Makureishi, lakini msipigane. Maswahaba kama hawa wakenda, walipofika hapo Nakhla wakaketi, mara kukapita msafara wa Makureishi, umebeba tembo, umebeba ngozi, umebeba zabibu. Wakajua tu kwa kuwa huu msafara si msafara mfupi, huu msafara ni mrefu. Unajua watu wakibeba tembo, wakibeba ngozi na zabibu, ni maana ule msafara utakuwa ukienda ukisimama ndiani, ukienda ukisimama ndiani, ukistarehe, ukienda tena. Hawa msafara yenyewe umetoka upande wa Taif, ndani yake yuko Amru al-Hadhrami, yuko Uthman ibn al-Mughira, yuko na ndugu yake Uthman akiitwa Naufal ibn al-Mughira, na yuko na Hakam bin Kaysan. Ashapatikana. Falamma raahum alqawm, wale makafiri walipowaona hawa Waislamu, habuhum, wakaanza kuwatishia, wakaanza kutishika, yani kuogopa, wakaona hawa wasije kutuvamia. Wakatoa silaha wale makafiri Makureishi. Walipotoa silaha wakawa wataka kuja kuwapiga hawa Waislamu, lakini kwa bahati nzuri alipotokeza wa kwanza akatoka sahaba kitwa Ukasha bin Muhsin al-Asadi, ambaye kwamba yeye alikuwa amenyoa kipara. Walipomuona wakasema, kumbe hawa ni watu wa umra, hawa ni watu wa kwenda kufanya nini? Akaambia hawa ni Umar, hawa ni watu wa umra, hawa hawakuja na vita hawa. Akaambia la ba'sa alaikum, nyinyi hamuna ubaya, kwa hivyo nendeni zenu mkafanya umra bana, hakuna makosa. Basi wale walipoona wamesalimika Waislamu, na wao wakaanza kushauriana, sasa jamaa hawa wametuata, Na washajua kwa sisi si watu wa vita, wamesema ni watu wa umra. Sasa tufanyeni nini? Turudini kwa Mtume tukapeleke salamu, ama tuwatangilieni au tuwapige? Wale wakasema ngoja mimi waoneshe. Waqid bin Abdullah At-Taimi pale pale akaanza katilia, huu katika Waislamu katika masahaba, akaanza karusha zembe akampiga huyu Amr ibn al-Hadrami pale pale akamuua. Na yeye ndo kawa ndo mtu wa kwanza, ndo katika mtu wa kwanza katika Waislamu kuatilia jembe na kuua pale pale. Fastasara Uthman bin Abdullah ibn al-Mughira, na huyu Abdullah ibn al-Mughira akatekwa, na huyu Hakam bin Kaisan, na huyu Naufal akakimbia. Waislamu wakatukua ghanima. Baada ya kutukua ghanima, hao wakaanza kurudi zao kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambiwa inna Abdullah bin Jahsh lamma rajaa, aliporejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min Nakhla, kutoka Nakhla na hili pote la maswahaba waliotumwa, khammasa ma ghanima, alitukua ile ghanima akaipiga mafungu matano. Akaipiga mafungu mangapi? Matano. Wakasama baina ashabihi, akawaganyia wale maswahaba zake, saira alghanaim, zile ghanima mafungu manne akawaganyia wao. Lile fungu la tano akasema hili ni la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana awwalu khammasa khamsa fil Islam, ikando mtu wa kwanza aliotoa ushauri wa kupiga mafungu matano ghanima, na Mtume akaikubali. Mtume alikubali sana ushauri wa nani? Wa Abdullah bin Jahsh. Lakini si mahala hapa. Mtume sallama aliwalaumu, aliwaambia kwa nini kuwapiga makafiri katika mwezi wa Rajab? Yani kwa nini kuwapiga makafiri katika mwezi wa Rajab? Na kwamba inayojulikana miezi mitukufu kutoka haijaharamishwa vita, kabla yao Waarabu walikuwa hawapigani miezi mitukufu, na Uislamu ulipokuja pia ukaharamisha. Hapa ndio ikateremka aya, Mwenyezi Mungu akasema, yasalunaka ani shahril haram qitalin fihi. Hawa Makureishi wakuuliza, kwani imehalalishwa kupigana vita mwezi wa Rajabu? Mbona Muhammad watu wake wamepigana Rajabu? Makureishi wataka kujua kama imehalalishwa na wao wamalize. Lakini Mtume alikuwa ni mkweli. Mtume alikuwa ni mkweli, hakuona aseme ndiyo na wakati Mwenyezi Mungu hajafanya nini. Mtume akawaambia la, haijahalalishwa, bali watu wangu ndio wamekosa, watu wangu ndio. Ikateremka aya kama hili, Mwenyezi Mungu asema yasalunaka ani shahril harami qitalin fi, hawa wanakuuliza kuhusu kupigana katika mwezi mtukufu ni vipi? Kul, waambie Muhammad, qitalun fihi kabirun, kupigana miezi mitukufu ni madhambi makubwa. Wasaddun an sabilillah, na pia si kupigana tu, pia kuwazuia watu na kuwavamia watu na kuwazuilia watu kumtumikia Mwenyezi Mungu pia ni madhambi makubwa. Si kupigana tu, hata ile mnaofanya nyinyi pia makafiri, kuwazuia maswahaba wasimtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasisilimu, wasifanye mambo ya kheri, wasiende kwa Muhammad kusilimu. Haya pia mnaoyafanya madhambi makubwa. Kwa hivyo msione hili tu, na haya mnayofanya nyinyi pia ni madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu akawajibu lao na akawajibu na la maswahaba. Ndio ikateremka aya kama hii. Ndio Abdullah bin Jahshi na maswahaba wake wakaomba msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa sababu Mtume aliwaambia, ma amartukum biqitali fi shahri alharam, mimi sikuamrisha nyinyi kupigana mwezi mtukufu. Fawaqafa al-ira wal asirain, Mtume akausimamisha ule msafara wao, akausimamisha na wale watekwa ambao kwamba wale watukua na zile ghanima zao, mpaka ije hukumu kutoka kwa nani? Ije hukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo ikateremka aya kama hili, ndio Mtume akawasamehe na akawaambia ghanima tukueni, lakini Mwenyezi Mungu awahusia msifanye tena mambo kama haya. Wakasamehewa. Ndio Saad bin Abi Waqas na Utba bin Ghazwan, hawa wawili hawakuwahi hizi vita, na wao walikuwa katika hili kundi kwa sababu wao walirudi baada ya kwa saria isharudi, kwa sababu wao walichelewa kwenda kumzengea ngamia. Ngamia wao wamepotea, ikabidi waende wakamzengee. Hata wakimpata ikawa hawa washarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa saria ya Abdullahi bin Jahsh. Inshallah Jumatatu itakayokuja, kwanza tumueleze Abdullah bin Jahsh ni nani, tumuelewe, tumjue tarehe yake. Tushaeleza saria yake, sasa tumjue naye. Kisha tumweleze na Abu Ubaida, huyu alolia kwa ajili ya Mtume. Kisha tumweleze na Saidina Hamza, tumweleze na Saidina Ali, hawa waliobakishwa Madina na Mtume. Kwa nini Mtume awabakishe hawa Madina? Kwa sababu ni kuonesha kwa kuwa hawa ni watu wakubwa. Kwa hivyo hawa wote wana haki ya kuelezwa tarehe yao, ili na sisi tupate durus kutoka kwa masahaba watukufu kama hawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul albab.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika tumesikia maneno ambayo kwamba yaliyojaa na faida ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba uliofungamana mafungamano makubwa na Uislamu. Mambo mengi yalitokea katika mwezi wa Rajab, mpaka ile safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Safari kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mambo mengi yalitokea katika mwezi wa Rajab. Tumesikia shekhe letu akitueleza Qur'ani ambayo kwamba ilishuhudiwa na majini, sio majini peke yake, mpaka maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipata ikramu kubwa kwa kuisoma Qur'ani. Kuna safari moja sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma Qur'an, akiitwa Umair bin Usaid, amekaa yosoma Qur'an. Usaid bin Khudair radhiallahu anhu mwenyewe amekaa katika nyumba yake yosoma Qur'an. Wakati wasoma Qur'an, farasi wake akawa yuwapiga kelele. Usaid bin Khudair Akainyamazisha ile Qur'an. Akiendelea kusoma tena ile Qur'an, farasi wake bado yapiga kelele. Sasa akahofia mtoto wake alikuwa amelala, akahofia asiye huyu farasi ile kelele anayopiga akamfadhaisha yule mtoto wake. Usaid bin Khudair radhiallahu anhu likamshangaza sana jambo kama hili, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad radhiallahu anhu kila wanalolipata walitegemeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ilikuwa mimi nasoma Qur'an, mara farasi akawa yuwapiga kelele. Mara ya kwanza nikainyamazisha ile Qur'an. Nilipokuwa naisoma tena ile Qur'an, farasi yule yule akawa tena yuanipigia kelele, nikahofia isiye akamshtua mtoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Usaid ibn Khudhair radhiallahu anhu, wakati ulipokuwa waisoma ile Qur'ani, aliteremka malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaisikiza Qur'ani yako. Ateremka malaika wa Mwenyezi Mungu sababu ya kuisikiza Qur'an ya Usaid ibn Khudhair radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, lau si yule farasi kupiga kelele, wale maswahaba waliokuwa pale karibu wangemuona yule malaika. Hii ndio Qur'ani ya maswahaba ambayo kwamba ndani yake ilikuwa na dhauq, walitambua maani ya Qur'an, waliyatambua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mimi na wewe tunavyoisoma kama gazeti, sio Qur'ani zetu zile, hakuna Qur'ani hiyo. Qur'ani yataka hudu, Qur'ani yataka khudhur, tena khudhur ya moyo. Moyo wako uhudhurie unapoisoma Qur'an. Warattilil Qur'ana tartila, Qur'ani ina meko yake. Kila kitu katika maisha kibinadamu kina miko, na Qur'ani ina meko yake. Kila kitu, hata mashini ina miko yake. Hii waambiwa haitumii hii, hii ikipata hii itaathirika. Ni kama Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe asema, lau hii ni Qur'ani ingeweza kuandikwa na nafidha al-bahr kabla an tanfadha kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Hii Qur'ani lao mtu akataka kuiandika kwa wino, hii bahari nzima ingetumika kwa wino ikakauka, ikaja tena bahari nyingine ikaandika tena, na Qur'ani isingeweza kustahamili mtu kumaliza maneno ya Qur'ani. Vipi tunapoisoma Qur'ani? Mimi na wewe taalluku zetu, kama jini ameweza kuathirika na Qur'ani, jini mwenyewe Qur'ani iliposomwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliathirika, moyo wa jini waathirika na Qur'ani. Kef mioyo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuathirike vipi na Qur'ani? Je, ikiwa hatuisomi? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu alitakasa Qur'an akasema, yoyote ambaye kwamba ataiwacha kuisoma Qur'an ataishi maisha ya dhiki, atakuwa na dhiki ya moyo, atakuwa na dhiki ya maisha. Ukitoacha kuisoma Qur'an, mimi na wewe tuko na taalluq vipi na Qur'an? Mtu pitisha mwezi asisome, mtu ngojea Ramadhani mpaka Ramadhani akaisoma, mtu humaliziwa na masiku hata asijue mpaka akiondokewa akifiliwa ndo aisome Qur'an. Lakini kuishika kitabu cha Mwenyezi Mungu hana hamu nacho, kana huna hamu na maneno ya Mwenyezi Mungu.
Utakuwa na hamu na maneno ya nani? Maneno ya Allah hayakushughulishi wewe, hushughulishwi na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wataka ushughulishwe na maneno ya nani? Maneno gani yatakuwa la ladha na wewe isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu? Kama maneno ya Allah hayana ladha na wewe, maneno gani utatajiwa wewe na ladha na wewe? Kama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutayaweka katika macho yetu, tutaweka maneno ya nani? Maneno ya nani tutaweka ambayo kwamba yawe katika macho yetu? Ndugu zangu Waislamu, kila kitu kina wakati wake. Hata maisha ya kidunia na wakati wake, yakimalizika yashaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallama kufarijika kwake, kufurahishwa kwake, akapelekwa safari ya Isra wal Mi'raj. Wewe wafurahika na safari ya wapi? Angalia namna alopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra wal Mi'raj, na zawadi aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipewa mali ashuke nayo, aliambiwa nenda, tutakuwekea kasri. Aliteremshwa nini bwana Mtume Muhammad? Hidaya gani aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Rajab? Tuufurahike vipi mwezi wa Rajab? Wewe hata huko katika kichwa chako kama mwezi wa Rajab umeingia, ushatafakari kwamba mwezi wa Rajab tuko nao? Ama sisi twajua ni Januari sasa hivi, twajua ni Januari, mwezi tunaosema hauna pesa, pesa tushazimaliza. Tutafakari mwezi wa Rajab, mwezi wa Isra wal Mi'raj, mwezi wa zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuambiwa nenda ulimwenguni tumekujengea kasri, kwa sababu kasri itamalizika, ina wakati mahdud, ataondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama na ile kasri ataiwacha. Ameteremshwa nini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Aliangaliwa kile kitu kitaenda nacho kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muislamu yuko na basira ya mbele. Tafukuru ya Muislamu ni ya kesho, si ya leo. Si tuambiwa maisha ya kesho, maisha ya kesho ni ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Sisi maisha yetu ya leo. Usidanganywe, sisi kizazi cha kesho. Hakuna kizazi cha kesho, sisi ni kizazi cha leo. Leo ndo siku yako. Maisha ya kesho ni ya akhera. Tusidanganywe tuna maisha ya kesho, maisha yetu ni ya leo. Kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa katika safari ya Isra wal Mi'raj? Umefaidika nini na safari kama hii? Amepumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupumbazwa kwake amepewa nini? Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonesha ya kumuonesha kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Kuna mengi aliona Mtume, hatuwezi yasema saizi. Akatolewa akapelekwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wametofautiana mambo matatu. Wengine wakasema ameenda na roho, wengine wakasema ameenda na kiwiliwili, watatu akasema ameenda na roho na akaenda na kiwiliwili. Swala na dakika 10. Dakika 10 swala. Inshallah swala na dakika 10 tushaambiwa. Hii ndo Uislamu wetu tulipofikia. Lakini ingekuwa amesimama rais hapa, singepigwa fujo, wala gavana, wala yule wa kidunia. Lakini nyumba ya Mungu ndo nyumba ya fawdha. Mtu aweza kupiga kelele nyumba ya Mwenyezi Mungu, mtu asema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yuna hamu aende akakae barazani, hakuna pengine utakapokwenda. Inshallah mimi naona hapa nilipofikia, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anjo kimu swalishe.